Sasa naomba uende ongee na mama yako, sawa? Umuulize kabisa ni kitu gani ambacho amenifanyia mimi.
We Magogwa, mimi nakuuliza unaondoka.
Magogwa, wewe umekataa kuwa na mimi, umeng'ang'ana kuwa na binti yangu. Sasa nitakufanyia kitu hutasahau kwenye maisha yako.
Nashindwa kukuelewa mama, unachotaka kipi kwenye maisha yangu? Huruma hata kwa binti yako, unanitangaza kwa ubaya na kudai utanifanyia yale mabaya unayowaza juu yangu wewe mama. Mama mtu mzima hovyo, mama mtu mzima hovyo, mama mtu mzima.
Magogwa, kuanzia sasa hivi ninapotuma hii dawa ukaugua ugonjwa wa ajabu ambao hutokaa upone mpaka kufa kwako. Nimekukomesha. Ila utakapokiri kuwa na mimi, hakika utapona na utakuwa mzima. Nimekukomesha.
Hebu sikia bana. Wewe, wewe. Wewe. Magogo. Wewe. Wewe Magogo. Wewe. Umekuwaje?
Karibu rafiki yangu. Karibu.
Asante.
Lakini umepoa. Karibu kiti tuongee. Mei, karibu.
Asante.
Ila umepoa sana, ni nini?
Rafiki yangu. Naumia hali ya Magogo anayopitia kwa sasa. Najuta kwa nini nilizaliwa na mama mchawi. Kaamua kumfanya mkaka watu vile.
Lakini chanzo cha kila kitu, chanzo cha mateso yako, chanzo cha mateso ya Magogo ni mama yako. Mama yako anashindwa kuelewa kuwa wewe una hisia na Magogo mpaka anafikia kumfanyia kitendo kile. Kama hapendi wewe una mahusiano na Magogo, kwa nini asimkanye, asimchukue tu akamkanya akamwambia chochote, lakini kuliko kumtesa vile, afu anaumiza nafsi yako. Yule ni mwanaume unayempenda wewe.
Lozi, sio mara moja au mara mbili. Nimeshaongea na mamangu, lakini mama hanielewi. Nimekuja kwako iwe kama msaada wangu. Naumia, Magogo anampenda.
Sielewi hata mimi nakusaidia, maana ndugu zake wamehangaika kumtibu yule kaka. Ndugu wa Magogo wamefikia wameuza kila kitu. Kazi zao zimehatarika, pesa wamemaliza, yani kila kitu wamekifanya kwa ajili ya kumtibu Magogo. Lakini haponi kwa sababu ya mama yako. Hivi mama yako ana moyo gani? Mbona hana utu? Anakuwa kama vile hajazaa, anakuwa kama vile hana uchungu na mtoto. Ni kitu gani kile kamfanya yule kaka? Mimi na hasira na mama yako. Yaani sielewi kitu gani kimemfanya yule mama amfanye Magogo vile.
Mimi nitaongea na mama kwa mara ya mwisho. Ikishindikana, maamuzi nitakayochukua.
Hebu usilie, nyamaza. Acha usilie. Hata mimi unanitia uchungu unapofanya hivyo.
Nampenda, nampenda Magogo, nisaidie rafiki yangu.
Atakuwa poa, lakini ongea tu na mama yako. Acha usilie. Acha, unanitia uchungu bwana. Nyamaza. Hebu usilie. Pole.
Sawa, ngoja niwahi nyumbani.
Atakaa poa. Ongea na mama tu eti.
Sawa, ngoja niende asije akanikosa nyumbani.
Haya, sawa. Acha usilie sa barabarani huko.
Sawa.
Haya, poa. Bye.
Bye.
Ehe. Na wewe hapo. Yaani mmeona kumlogea kwenu haitoshi. Mmeamua mje mloge na hapa, si ndivyo? Hivi unaijua vizuri akili yangu? Unanijua vizuri? Unijui? Itakuwa unijui. Sasa basi, sitaki unijue upande wangu wa pili. Naomba utumie muda huu kuondoka. Sijui unanielewa? Wewe, nakuomba utumie muda huu kuondoka. Sijui unanielewa?